Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Star Extension Media Pro, tunawakaribisha kufata taarifa ya habari toka tarafani Moba jimboni Tanganyika nchini DRC, ambayo itasomwa nami Claudine Luzolo Kinkungwe, na upande wa ufundi tukiwa naye Executive Atanazo Mukeya, chini ya uongozi wake coordinator Christian Bjorgen. Kwanza vichwa vya habari. Kamanda wa gundi ya wanamgambo waitwao Elema eneo ya Kalolo ametoa mwito kwa vigundi vya maeneo hiyo kuweza kutua mapinde na mishale kwa kuepuka vurugu ndani ya tarafa. Watoto wengi wa miaka 0 hadi 5 wamekuwa wakifariki kwa ugonjwa wa malaria ndani ya eneo ya afya ya Moba. Ndivyo alivyojulisha daktari mkuu wa eneo ya afya ya Moba siku hii ya 3 Aprili 18. Habari kamili. Kamanda wa gundi ya wanamgambo waitwao wa Elema wa eneo ya Kalolo ametoa mwito kwa vigundi vya maeneo hiyo kuweza kutua mapinde na mishale kwa kuepuka vurugu ndani ya tarafa ya Moba. Wito huu umetolewa siku ya 3 Aprili 18 wakati wa mazungumzo na wapasha habari walipokuwa ziarani kwenye gereza kuu ya Moba ambako amefungwa tangu siku ya sita iliyopita kisha msako ulioendeshwa na maskari jeshi pale mjini Kalolo. Nkomba Kiberiti ameweza kuhakikisha kwa wenzake wa Elema kuweza kujiunga na serikali jeshi na kuacha uasi. Kiberiti yupo kwenye mic ya mwenzetu Lucien Lienda.
Ninamjulisha wa ndugu zangu beni kwa pale Kalolo nduba sa vile Mutono na Kiputa Mwesa ilifo bambie batoto beni kwa mapori batoke mwanzo batwe masila tubakie sawa sawa kisi tu watu nabakia depuis mbele. Mimi niko hapa kubinani ku parquet ku prison centrale ndogo niko na kama muyatoa kupori mimi sintatoka, ntafungwa. Ilifo mufanye nguvu mutoke kupori tuikale kama desturi ile bakuwa ndo banajitaji na we kisonono kwenye huko ni mimi Nkomba Kibiriti anaye kwambia na we tosha masila tia ubambie batoto yako batie masila kama mkutia masila chini ha bayama tutapata kya mtema nkuni. Saa vile niko mimi hapa mumsi wazie kama mimi ndo mimi na wewe kinayo ni bamba mimi na wewe kitakubamba.
Tutamalizia kusema jambo hili imesababisha watu wa miji kadhaa kukimbia manyumba zao na wengi wao kujielekeza hapa Kirungu. Tukibaki tu katika habari ya usalama, administrator wa tarafa ya Moba amefurahishwa na ujumbe uliotolewa naye Kiberiti, kamanda wa wanamgambo Elema. Ni hivi amehimiza wakazi wa Kala, Kalolo na mali penginepo waweze kurudi kumakao zao na kujihusisha na kazi zao kama kawaida, pia wasiweze kutishwa na kuwepo kwa waskari jeshi, kwa maana lengo lao lilikuwa la kukinga watu kwa wale wanaojitokeza kuwa waovu kwa raia. Mumbere Kageni Didier, administrator wa tarafa ya Moba, kwenye mic ya Dalios Kaputa.
Tunashukuru sana na tunamshukuru Bwana Kibiriti kumwambia Mutono na Kishonono waweke mishale chini hivi, na kwa hiyo tunaongeza kusema ya kwamba populasio yote ya Kalolo warudie ndani ya manyumba wafanye kazi yao. Sisi kama tulituma wajesi Kalolo ilikuwa kuenda kuwatafuta wale wanaitwa Waelema, na yule ambao anaitwa Elema ni yule anapatikana na mishale, bwana journalist. Kwa hivi wote wanapatikana pale Kalolo ambao hatuya wakamata watie mishale chini, na tutajua ya kwamba hatuwezi tena kurudisha pale wajesi wetu, na tunaomba populasio yao peke ya Kalolo waite chef wa Kalolo ili tuweze kukua na hakikisho ya kwamba waelema hawako hapa. Lakini kama shefu wa Kalolo hapatikane pale, tutajua tu ya kwamba Kalolo waelema wangali meshefu akafika, ni kusema waelema wote wa Kalolo wametia mishale chini na Na tutashukuru sana na tukisema waelema wameisha Kalolo.
Na sasa tujielekeze kwenye sekta ya afya ambako watoto wengi wa miaka 0 hadi 5 wamekuwa wakifariki kwa ugonjwa wa malaria ndani ya eneo ya afya ya Moba. Hiyo imejulishwa siku hii ya tatu naye daktari mkuu wa eneo ya afya ya Moba mbele ya wapasha habari ofisini mwake kwenye hospitali kuu ya Moba hapa Kirungu. Daktari Eric Tondole amejulisha kwamba chanzo cha matatizo hiyo inatokana na uzembe wa wazazi wanaotumikisha madawa nyumbani pali ya kuharakisha mtoto mgonjwa kwenye vituo vya afya. Ni kwa hiyo daktari wa eneo ya afya ya Moba anatoa mwito kwa wazazi kuweza kupeleka watoto wao wagonjwa wa malaria ku vituo vya afya kwa kupunguza vifo kwa watoto vyenye kutokana na ugonjwa huo wa malaria. Daktari Eric Tondole huyu hapa, tumsikilize kwenye mic ya Lucien Lienda.
Bifo ni vya batoto sana, watoto wale wa kuzalika mpaka miaka 5. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wazazi wanaleta wale watoto na retard kuku kuma hospitali tu general au ku centre de sante. Wakati mtoto anaanza kusikia kaoma, kamwili kanapanda moto, mama anaenda mufarmasi, anaenda mule ananunua kakinini, ajue ni dawa gani. Wale wanakuwa wanauzisha mula, wana pharmacien de formation watapatia dawa, kamwili kanaweza kushuka siku moja, lakini mtoto ule kutu mgonjwa, mama atasitukia ni mtoto damu inaisha. Wakati watakuwa naye mbio hapa pa hospital kwa kwanza kutafuta damu, bapime vipimo, utaona mtoto ule anafariki. Au wakati wanaanza ka damu itakuwa deja retard, mtoto atafariki. Ndio tunarudishia tena kusema kwa wazazi wote walete watoto kwa vituo vyetu vya afya. Dawa iko hako kwa centre de sante ni 1000 francs tu, wanakupatia dawa yote, si tu magonjwa inakuwa mingi hapa petu ni ya malaria.
Wakati huo daktari ameomba kwa wazazi kufata kanuni ya afya ikiwemo ile ya kulala ndani ya chandarua yenye dawa. Huyu hapa hana rudia.
Tutalomba pia tena watoto, wazazi, jamaa mzima waanze kulala mchandarua, ile inakuwa inalimite riske ya kupata magonjwa ile ya malaria. Na tuangalie kwa mapango pango yetu, kama majani iko mingi tuikate. Tuna wakati na mvua inanyesha sana, majani inakuwa mingi, tukate majani kwa sababu ni kwa ile majani ile imbu inakuwa inafichama. Kama kando kando yetu kunakuwa maji imekala pale ya mvula, tufanye nguvu tuweke mamfereji na ile maji telemuke, isikale fasi moja. Ile fasi ya maji ndio fasi imbu inateka mayai na inajireproduire. Tutasema wamama wote wazazi wanajua gisi kani tunaweza kujikinga. Tunalomba wale wanakuwa wa uzito wakuye pia kusepen kule watawapatia machandarua iko, watawapatia ile tunaita Fansidar, ni njoo wajikinge kwa ile magonjwa ya malaria inakuwa inaleta bifo na hatari kwa majamaa yetu.
Habari zingine, yapata vifo 12 vya wamama wajawazito vimeripotiwa kwenye eneo ya afya ya Moba tangu mwanzo wa mwaka huu. Ndivyo alivyojulisha daktari mkuu wa eneo ya afya ya Moba wakati wa mahojiano na wapasha habari siku hii ya tatu. Vifo hivyo vya wamama wajawazito, kulingana na yeye, vimetokana na wazazi wanaopendelea kuzaa kwenye manyumba zao pali ya kuelekea kwenye vituo vya afya, na huku wakisema ingine inasababishwa na wamama wanapopata na matatizo ya kujifungua wakikataa kuzaa kupitia njia ya upasuaji. Kulingana na matukio hayo, Daktari Eric Tondole anaomba kwa wakaazi wa Moba kuaminia waganga kwa ajili ya kupunguza vifo vya wamama wajawazito. Tumsikilize kwenye mic ya Lucien Lienda.
Tunaweza kusikia hapa malalamiko ya mama wanasema no, ukiende kwa hopital general ni paka cesarienne, awazalishe wa mama kama kawaida. Ndiyo, wamama wanaweza kuwa na sheria ya kunungunika. Cesarienne, kama munganga anasema cesarienne, haina kupenda kwake, haina kupenda kusema Afanye tu césarienne juu ya furaha. Césarienne inakuwa ni ile tunasema inakuwa ni modeli ingine ya kuzala, na kama munganga daktari anasema nono, hii kuzala mama kunalomba césarienne, ni kusema kuku hatari fulani munganga aliona, na ile hatari kama tufanye césarienne, mama atafariki wala mtoto atafariki, wala ni mtoto anafariki, wala ni wote wawili, na mtoto na mama wanafariki. Hii masiku tunakuwa na kilio sana mu zone de santé. Depuis tulianza hii mwaka tushakuwa na 12 décès maternels hapa pa zone de santé ya Moba, na wamingi wanatuacha. Je, atafika kukituo kia afya wala ku centre de santé, watamutuma wende ku hôpital général, anakatala, anasema ah, nikaenda ku hôpital général watanifanya césarienne. Anaenda pembeni kwa wamama Kingombe na kwa waféticheurs wengine, utaona mwisho ni ule mama atafariki na mtoto. Inaleta uchungu sana. Tunawaza kama ate anaisha kuleta mamessage na mamessage ya sensibilisation unapita kusema wakati tutalomba wamama wanze kuzalia mavituo vya afya juu ya sécurité yake na sécurité ya mtoto. Kuzala kunakuwa na hatari, na ile hatari kama munganga siweke mkono inakuwa tena inaleta hasara mingi.
Mtoto mchanga aliyeibwa na kupatikana kisha juma moja ameweza kutoka hospitalini baada ya wiki moja ya matunzo. Alipojiwa na wapasha habari, mama wa mtoto alifurahishwa kuona mtoto wake akiwa na afya bora. Daktari wa hospitali kuu ya Moba anahakikisha kama mtoto huyo akuwa akinyonya kikawaida, lakini kwa sasa ameanza kunyonya, na amesema afya ya mtoto huyo kuwa salama. Ameendelea kuhakikisha. Huyu hapa kwenye mic ya Lucien Lienda.
Wakati mtoto aliibiwa, mtoto ashikwanze kunyonya. Donc mtoto alikuwa déjà asha kugonda, eko na njala, anyonye mzuri, acheze. Juu bazazi yake wakamuleta kwa hospital. Kweli tukapima tukaangalia sema mtoto alikuwa na njala, tunasema kama hypoglycémie. Njo pale ifalake tifale tuinstaurer traitement tumutunze, ipo anaanza kufanya na mafièvre, ashikwanze kunyonya, ashikwanze kucheza. Njo wakati alifika kwa hospitali tunainstaurer traitement, tunamtunza, anasikia mzuri. Njo pale mnaona leo anatoka parce que mtoto anaanza kucheza, anaanza kunyonya. Njo pale tunaona sema no ifale batoke. Kweli maziwa ya mama ilikuwa iko natoka, tulimtonga madamu hivi nafanyaka ya kusema istimuler maziwa itoke, na maziwa ikaanza kutoka na mtoto akaanza kunyonya bila shaka. En tout cas, état ya mtoto iko mzuri sana, mais par moment il faut quand même kuaccompagner bazazi na traitement psychologique parce que bobo iko nasema vile mtoto aliibiwa, abayue hali ya ule mtu alimwiba, mais sur le plan vraiment physique tout ça mtoto eko bien sur le plan général en ce qui concerne état yake eko mzuri.
Tujulishe kusema mama wa mtoto huyo aliweza kupata msaada kutoka kwenye shirika la UNICEF kabla ya kutoka kwenye hospitali kuu ya Moba hapa Kirungu. Tumalize na habari ya nyumbani. Mwanamuziki wa DRC Fally Ipupa Dicap la Merveille amekuwa hapa Norway tangu siku ya 6 Aprili 14 hadi siku ya Mungu Aprili 15. Mutafahamu ya kuwa konseti hii imekusanya watu wengi wa muji huu umo ambamo mukipatikana wapasha habari wengi wa Star Extension Media Pro. Basi tufate namna gani konseti hiyo ilivyokuwa.
Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Star Extension Media Pro, ukipenda kupata mengi, ingia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, YouTube na Instagram. Utapata mengi kupitia Star Extension. Tunaelekea ukingoni mwa taarifa yetu ya habari, na kama umetufata njiani, kwanza nikukumbushe vilivyokuwa vichwa vyake. Kamanda wa gundi ya wanamgambo waitwao Elema eneo ya Kalolo ametoa mwito kwa vigundi vya maeneo hiyo kuweza kutua mapinde na mishale kwa kuepuka vurugu ndani ya tarafa. Nkomba Kiberiti amesema hivyo siku hii ya 3 Aprili 18. Watoto wengi wa miaka 0 hadi 5 wamekuwa wakifariki kwa ugonjwa wa malaria ndani ya eneo ya afya ya Moba. Mwisho wa taarifa ya habari iliyosomwa nami Claudine Luzolo Kinkungwe upande wa ufundi, nikiwa naye Chief Executive Atanazo Mukeya, chini ya uongozi wake Coordinator Christian Bjorgen. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, tunawaaga kwa irini.
Naam, asante sana ndugu yangu Claudine Luzolo Kinkungwe kwa taarifa hii ya habari. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro pote munapatikana, tutamjulisha tu ya kwamba Star Extension imeweza kuunda kipindi kia Injili kitwacho Gospel Time. Katika kipindi hicho utakuta wachungaji tofauti na waimbaji tofauti kutoka Afrika hata pia maeneo ya Ulaya. Kwa hiyo kama uko mwimbaji ama mchungaji ukipendelea kushiriki katika kipindi hiki cha Gospel Time, contact Star Extension Media Pro kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube na Instagram. Kwa niaba ya taarifa habari uliyoisikia na kwa yote tunayoifanya kutoka tarafani Moba, mimi ni Lucien Lienda. Tutaonana tena siku zijazo. Kwa irini.